Hapa Robert Mkosamali, brother wangu, saluti sana. Yangu karibu sana. Hata hapa ni free class, yani sema ni free talk, tuko kwenye casual talk, hatuna kitu special sana. Kwa hiyo karibu sana. Naona kama anajiunga ndugu yangu Mkosamali. Habari?
Sasa mambo
Mambo ni salama za Tanzania.
za Tanzania fadha zinaendelea vizuri. Niko hapa Rwanda, Kigali na
Huko Rwanda hapo Abanyarwanda
n'Abanyarwanda
barakomeye Abanyarwanda.
barakomeye cyane, barakomeye cyane.
Basi babwire turabakunda cyane kuva mu mutima wacu, tunawapenda sana kutoka moyoni.
Nitawaambia kesho tukikutana nao, maana sasa hivi usiku tayari imeshakuwa.
Ya, kwa hiyo nilikuwa na Bwana Mkosamali, nashukuru sana kwa kureceive hii request, lakini nafikiri wakati fulani nitakukaribisha kwenye YouTube yangu upige nondo za mazingira na namna ya kuokoa viumbe na mazingira kwa ujumla.
Hakika na hicho ndio kimenileta hapa Rwanda. Tumekuwa na kongamano kubwa la kimataifa linalohusiana na uhifadhi wa biolojia.
Naam, I say jambo
Kwa hiyo kuna watu kutoka mataifa mbalimbali kama mataifa zaidi ya 90 wamekutana hapa Rwanda, mji mkuu wa Kigali, mji ambao ni msafi sana, mji ambao una usalama wa hali ya juu sana. Kwa kweli, mara ya kwanza kufika Rwanda, na haya ni mambo ambayo nimeyashuhudia mwenyewe kwamba kuna Ulaya nyingine inatengenezwa ndani ya Afrika.
ya,
Rwanda, ukiwa Rwanda hapa kutana na polisi nadra sana, mifumo inafanya kazi. Kwa hiyo nadhani mataifa mengi ya Afrika yanapaswa kuja Rwanda na kuweza kujifunza nini ambacho kinaendelea hapo. Lakini katika kongamano hilo sikuwa na kupata nafasi ya kuongelea zaidi masuala ya uhifadhi kama taasisi Jane Goodall. Kwa hiyo tumeongelea pia swala lile ambalo na ulishiriki katika kuweza kutoa elimu ya kina masuala ya matumizi ya mbolea vunde katika kuendeleza uhifadhi wa mazingira.
naam,
Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameliona kama ni jambo la kwao, ni jambo ambao wamejifunza kwa mara ya kwanza na wameendelea tamani kujua zaidi. Kwa hiyo tumesema tutaandika kitabu sasa. Najua ni mwandishi wa kitabu wa vitabu kwa ajili ya kuweka hii elimu vizuri na iweze kufikia watu wa mataifa mbalimbali. Na kongamano kama hili linatokea baada ya miaka kama kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo kongamano kubwa sana ambalo kwa kweli mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nimeweza kushuhudia kufika katika makongamano makubwa kama haya. Kwa hiyo tuna dunia yetu hii kama bustani, unavyojua, ndiyo Mungu aliyotupatia, na kama tutaendelea kuichezea
naam, naam, naam,
itatuangamiza, kwa sababu tulipewa dunia hii kama bustani kuweza kuitunza ili iweze kututunza na sisi, lakini kwa bahati mbaya binadamu amekuwa ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira. Hajali sana kwamba kila mti anaokata utasababisha madhara makubwa kwake. Kwa nadhani pia nafurahi kuwa sehemu ya YouTube yako hii, utaendelea kutumia YouTube yako hii kama sehemu ya kuweza kujifunza zaidi nini ambacho kinaendelea, nini ambacho tunapaswa kufikiria zaidi, kama ni mikakati mipya ya mabadiliko ya fikra zetu kama binadamu, kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda, na pale ambapo Mwenyezi Mungu akasema sasa naomba mnirudishie bustani yangu, basi irudishe katika hali ambayo sio imeharibika kiasi hicho. Tunaweza kupata madhara makubwa sana ya ongezeko la joto, ita heat wave. Kwa mfano Ulaya umekuwa ni tatizo kubwa sana. Heat wave maana yake watu wanakufa sababu joto limeongezeka maradufu duniani. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni kitu halisi, adhabu zake tunaziona, mafuriko yamekuwa yasiyotarajiwa, lakini yanaondoka na maisha ya watu, madhara ya vimbunga mbalimbali. Nadhani nakumbuka hata hivi karibuni Sehemu za Madagascar upande wa Afrika, Msumbiji mpaka Malawi, mambo yamekuwa ni Malawi pamoja na Zambia kama sikosei, mambo yalikuwa ni mabaya sana, lakini tunahitaji kujifunza mambo haya yote. Kwa hiyo pamoja na kujifunza lugha, kama unavyosema, lugha ni ufunguo wa kujua mambo mengi. Tunaweza kujua asili ya elimu mbalimbali ambazo za kusaidia katika uhifadhi ambazo zimejificha katika lugha. Kwa hiyo kama kupata kitabu cha Kiarabu, kitabu cha Kifaransa, kitabu cha Kiingereza, kitabu cha Kiswahili, lakini unaweza kuwa na vitabu ambavyo ni vya lugha asili za lugha mama zetu hizi, kama unavyosema Kiha, Kinyarwanda, sijui Kihangaza, sijui na lugha nyingi ambazo ziko duniani. Kwa hiyo inaweza kuwa ni namna bora kuweza kujifunza kwamba sehemu ya dunia huko namna gani wanatunza mazingira, namna gani walikuwa wanayatunza huko zamani na nini labda kilisababisha yaweze kuharibika. Father, nisichukue sana na ni sehemu kubwa ya mada yako kama ulivyosema, nadhani tutaweza kupata muda kuweza kuongea mambo kwa mapana zaidi, lakini nashukuru kwa kunialika na kunitambua kama nilikuwa nakufuatilia unapotueleza umuhimu wa kujifunza lugha mbalimbali.
Ya, kabla hujatoka niseme tu kwamba nikushukuru kwanza kwa elimu, na mimi kwenye YouTube yangu kuna asilimia kama 3 ya watu wa Marekani wanatazama YouTube yangu. Nafikiri pia wanatazama video kadhaa ambazo tulifanya katika kampeni ya mbolea vunde huko kanda ya ziwa, tuseme ukanda wetu kule wa Singida na kwingineko. Kwa hiyo ya ite wewe ni profesa nakuhitaji siku moja nikualike kwenye kipindi cha YouTube, tutapata muda alafu tuzungumzie mambo ya mazingira. Na kwa kweli mimi ni mdau pia wa mazingira, kwa sababu nimepanda misitu kadhaa huko Manyovu, nimepanda maeneo ya kanisa, nimetetea maeneo kadha wa kadha, kwa hiyo nafahamu hilo pia.
Natambua hilo. Yeah.
Basi asante.
Mimi ni kushukuru, labda kama kutakuwa na maswali ambayo umekuwa nayo, hiyo asilimia ya watu ambao wako ughaibuni ambao angependa kuweza kuuliza zaidi, au kama kunaweza kuwa na mjadala ambao tunaweza kuwa nao pamoja, inaweza kuwa ni fursa pekee ambayo sisi kama wanadamu tunaweza kuchangia kutoka katika pande mbalimbali za ulimwengu huu. Kwa hiyo tutapanga, tutaweza kuongea kwa undani zaidi haya mambo.
Basi nishukuru sana, nishukuru. Ilikuwa ni kipindi cha hiki kinaitwa cha ana kwa ana live, yani nilikuwa naelezea mambo ya lugha, lakini na mada kadhaa tu nyingi nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni kuongea brother casual talk, sikuwa na mada, ilikuwa nimewamisi sana watazamaji wangu, kwa hiyo nikawa connect na Facebook. Kwa hiyo asante sana profesa, nashukuru sana.
Nashukuru sana Father, Mungu akubariki sana na aendelee kukutunza na kuweza kukupa maelekezo yaliyo mema katika elimu ambayo unaipata ya lugha ya Kiarabu.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Okay, bye bye.
Bye.
Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, tulikuwa tunaongea na mtaalamu wa lugha, mtaalamu wa masuala ya mazingira, mambo ya lugha yatoka kichwani, karibu kila kitu lugha. Okay, basi huyu ni Mkosamali Robert ambaye ni mtaalamu wa mambo ya mazingira na ujenzi katika idara mbalimbali huko Tanzania. Asante sana kwa mchango wako na tutaita mwingine ili aweze kutupatia moja mbili. Basi tunaendelea na